Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, ahlan fiha, ahlan mara thania, ahlan mara ukhra, ahlan bikum. Subscribe, share, comment. Karibu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Libe TZ channel. Tunatazamia kufanya video zaidi ya 500 hivi za vitenzi au vitendo au fi'lu, ambacho ni kitendo kimoja baada ya kingine ambacho ni cha lazima katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo sasa endelea kusubscribe, kushare katika channel yetu. Na ni Libe TZ, tunafundisha lugha ya Kiarabu. Kitenzi ambacho tunaanza nacho leo ni laisa, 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 to not be, au yani kama not, yani not, yani it is not. Tumetumia laisa katika wakati uliopo, laisa, laisa, not to be. Kwa hiyo unaweza laisa, laisa, hakuna, kama hakuna, laisa laka, kama vile hakuna kitu chako hivi, yani kama vile hakuna kitu chako. Aha, laisa, hakuna. Na basi ni namna ya kunegeti au kukataa. Aha. Unaweza kusema laisa sura fi Facebook, hakuna picha ndani ya Facebook, yani picha yako. Au unaweza kusema laisata surata fi Facebook, au laisatan suratan fi Facebook. Hiyo ni ya kike, jinsi ya kike. Kwa hiyo laisa imeundwa na maneno au mizizi. Kuna lam, hii inaitwa lam, halafu kuna ya, long alif, long ya, long ya, yani ya ndefu, alafu kuna sin, hii sin. Kwa hiyo laisa ni hakuna. Alafu kitenzi kingine ni fa'ala, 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 fa iko inaandikwa hivi, alafu unaunganisha a. Hii ni aini ambayo ikiwa katikati inakuwa hivi aini, fa'ala, hii ni la. Kwa hiyo ni fa'ala, fa'ala maana yake kufanya kitu, alifanya. Kwa hiyo unaweza kusema Simon, Simon fa'ala, Simon, Simon fa'ala baita, labda alitengeneza nyumba, au tunatumia japo kujenga tunaita yabni, yabni, yabni. Kwa hiyo kufanya kitu unasema labda unaweza kusema Juma fa'ala amaluka, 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 yani Juma alifanya kazi yake. Kwa hiyo fa'ala maana yake ni kufanya kitu, to do. Inatengenezwa kwa mzizi ambao ni huwa fa ain, alafu kuna lam. Kwa hiyo ni fa'ala. Kama ni Qur'ani unasoma kabisa fa'ala. Uzuri wa bahati kwa lugha ya Kiarabu hulazimishwi kusoma kwa haraka haraka, yani fa'ala, ili uweze kutamka kila sentensi kadiri ilivyoandikwa. Kwa hiyo fa'ala maana alifanya katika past tense, alifanya kitu hicho. Alafu kuna kitenzi kingine kinaitwa nazara, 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 nadhara. Kwa kweli tunasema ni nadhara, sio za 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 na za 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 za. Hii ni dha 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 dha, Nadhara, nadhara, kuona au kutazama, to look or to see. Nadhara, nadhara. Kwa hiyo unaweza kusema nadhara, nadhara albinta, nadhara albinta, nilimuona msichana. Nadhara, nadhartu, sorry, nadhartu kwa yani ile tu ni connected pronoun, dhamiru ni mutasirun. Kwa hiyo unaweza kusema nadharatu albinta, nilimuona binti. Au unaweza kusema Hussein nadhara albinta, Hussein alimuona msichana. Kwa hiyo nadhara inatengenezwa kwa mizizi ya nun, kuna dha, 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 alafu kuna ra, nadhara. Alafu kuna kitenzi kingine ni dhakara. Dhakara, dhakara ni kukumbuka au kutaja. Dhakara, dhakara. Hii ni dha, ka, dha, ka. Hii ni ka, soft ka, sio ka. Hii ni ka, soft ka. Kwa hiyo dha, hii hapa dha, angalia penye finger iko hapa dha. Oh, sorry. Kwa hiyo dha, tumeona dha, ka, ra, dhakara, to remember, kukumbuka au kutaja, ambapo mizizi yake ni dha. Hii ni ka inapokuwa mwanzoni au kabla, kama haijakonektiwa, yani kabla, sorry, sio mwanzoni, kabla haijaunganishwa inafanana hivi, lakini kishaunganishwa inakuja na sura hii hapa, kishaunganishwa kwenye neno. Kwa hiyo dhakara, to remember au to mention. Ndio maana mtu mwenye uwezo mkubwa darasani anaitwa dhakiyuni. Dhakiyuni ni sawa na kusema mtu anayekumbuka vitu darasani, yani genius anaitwa dhakiyun. Dhakiyun, kwa sababu anafanya nini? Anadhakara, anakumbuka. Nafikiri unanipata naposema hivyo. Kwa hiyo dhakara, to remember, dhakara, to remember. Alafu kafa, kafa, khafa, khafa sio kafa, khafa, khafa, khafa ni kuogopa. Khafa, khafa, kama Kiswahili tunasema hofu, hofu, hofu. Kwa Kiarabu ni khafa, khafa, yani aliogopa katika past tense. Unapojifunza lugha ya Kiarabu unapaswa kuanza kujifunza past tense. Khafa, khafa, khafa ndio hofu, hofu, to fear or to be afraid. Mizizi yake ni kha, wao na fa. Wa, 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 wa. Aha. Kafa, wao. Aha. Alafu kitenzi kingine ni katara. Katara ni kuua. Katara. Yakturu, aliua. Katala, yakturu, sorry, yakturu anaua, yani katika verbu au kitenzi cha wakati uliopo. Yakturu, yakturu, aha. Yaktaru, yaktaru, anapaswa kuwa yaktaru, aha. Yaktaru, anaua. Kwa hiyo katala ni past tense. Katala, to kill, kuua. Katala, katala, ambapo mzizi wa neno wake ni ka, ta na l. Katala katika past tense. Shukran jazilan, ahlan wa sahlan. Sanukmilu baada waqt. Shukran.